Ambazo unakuwa unazipata, naamini kabisa zipo. Belle 9, mbona kama vile umerelax sana sasa hivi, ingebidi unaachia mawe juu ya mawe.
Of course nakutana nazo hata kwenye mtandao and kama nilivyosema, back to my homework, I took it as a challenge kwamba tukubaliane this year na mwaka jana speed yangu imekuwa tofauti na miaka labda 5 nyuma, 3. Kwa hivyo ni kitu ambacho wanavyonipa sifa wengine wanasahau, labda ni kwa sababu ya uzuri wa kazi, wanajua ubora kwamba huyu mtu akija huwa anafanya kitu katika viwango vipi. So anaichukua hiyo, na ni kweli kwamba hii miaka 2 sija push kama ambavyo huwa na push labda kwa miaka mingine. Yeah.
Ukaribu wako na Khaligraph upoje?
We are brothers and as an artist, kama unavyojua Tanzania na Kenya, Kenya is a second home. Na sio mara ya kwanza sisi kuweza kutafutana. Tuliwahi kuwa na mawasiliano before, lakini hatukuwahi kufanikiwa kufanya kazi. For the first time tumefanikiwa kufanya remix ya Usipime na imekuwa kubwa na imeleta impact kubwa na imekuwa na matokeo mengi positive. Yeah.
Game la muziki sasa hivi ni kama vile limechangamka. Hiyo nairudisha nyuma kuanzia miaka 2016 kurudi nyuma. Unapokuwa unaona hivi ukaachia ngoma, mashabiki wanaongea hivyo, take yako inakuwa vipi? Kwa namna fulani kama vile natamani kama ndio ingekuwa Belle 9 yule, au sasa hivi ndio nianzishe moto niingie tena kwenye vivarangati.
Oh, ni maendeleo kwa sababu pia kama unavyojua kama nchi tumetoka kupitia vipindi fulani ambavyo vilikuwa vya sintofahamu, lakini kuona kwamba sasa wasanii wana release kazi, watu wanakuwa na speed ya kufanya kazi, watu wana shoot music video, watu wana shoot content, watu wana jicollaborate na kujiassociate na angles tofauti. Kama hivyo tumeona Azma anataka kuanzisha tuzo za hip hop, amefanya collab na watu, ni kitu chema. Tunaona kwamba okay, sasa tumerecover na we are going. So ni wake up call kama ambavyo unaona sasa nimekuja hapa, nimekuja kwa sababu mbili. Kwanza kuja kutangaza wimbo wangu ambao the next project inaitwa Tarzan, lakini pia kuwataarifu wana Dar es Salaam na Pwani kwamba tuna tukio kubwa kabisa tarehe 1 pale Las Calinho, au sio bwana, kwa ajili ya kwenda kusherehekea miaka yangu 18 ambayo nimehudumu kwenye mziki.
Charles. Kwenye muziki. Miaka 18.
Yeah.
Ni gwiji.
Yeah, yeah, big time.
Unadhani hauna mpinzani kwenye R&B kwa upande wako?
I see, sioni currently kwa sababu angekuwepo basi labda Khaligraph angesema kwamba huyo ndo ana deserve kuleta Grammy Tanzania. Lakini amesema, na kitu kizuri mimi sipendi sana kujiongelea, napenda kufanya kazi then watu watani standard wanavyofikiria. Yeah.
Kwa kumalizia malizia, miaka 18 kwenye game, na nataka nikurudishe nyuma kidogo. Hivi ngoma ya Amerudi alifanya Triza?
Of course alifanya producer Trace ambaye ndo alifanya Wanitamani akiwa South Africa. Alifanya pia Sumu ya Penzi ambao ndo wimbo ulionitambulisha kwenye mziki. Kwenye album ya Sumu ya Penzi pia alifanya wimbo wa Ladha ya Mapenzi.